Andrew Kibe, a troll or Kenya's top social commentator? Once again, niko impartial. Andrew Kibe has become arguably Kenya's top social critic. Social critic. Hivyo ndivyo wameamua kumuita. They have decided to limit Mr. Kibe to social matters. Eh? And we all know Mr. Kibe is not limited. Mr. Kibe is becoming an authority in Kenya. His reach is increasing every day. He's becoming an authority. Mimi mwenyewe sitawadanganya, nasikizanga Kibe. Mbona tudanganyane jameni? I know I'm wise enough to know that huwezi sikiza Kibe ukiwa na dem yako. Hakuna dem anaweza vumilia kusikiza Kibe akiwa na watu wengine. Najua wasichana wanamsikizanga chini ya maji. Lakini kwa sababu kila mtu mbele ya watu anataka kuonyeshana msimamo wake na hakuna mtu amekuuliza, lazima useme nini huyu mwanaume shida yake inakuanga gani? Kwa sababu kuna watu hapo. Lakini ukiwa solo unamuwatchingi. Like 90% of zile vitu Kibe anasema, wacha tuseme 80 ni za ukweli. Kitu kama 20% ni kujichocha. Anajua ameiva kujichocha ule jamaa. Ule jamaa ako na psychology ya mtu mzima wa miaka 45, kwa sababu si mtoto. Ako na psychology. Anajua kumanipulate psychology ya kina Eve Mungai. Anajua kutrigger watoto, anajua vizuri sana. Anajua ni kina nani ataongelelea wampatie numbers. Una get? Anajua vizuri sana, ana understand hii kitu yake, si ati anafanya blindly. Akaketi chini akaamua, cheki majamaa, mimi saizi naenda kuomoka na nyinyi. Si ati Kibe aliamua, nimefanya usherati enough. Na yeye mwenyewe ashasema hizi vitu, si ati nasema hizi vitu hajasema. Cheki, na feel ni kama nime waste life yangu enough, it's time naenda kuomoka na nyinyi, because what? The internet is here, the free media is here. Eh? I can just sit here and talk nonsense about everyone. I can like pick your names. I can mention you by name. I'm not even in Kenya. Where will you get me? Hakuna kitu mtafanya. So Kibe akaamua, atakuwa anawapick mmoja mmoja. Nani ni kama ako sawa saa hii? Maina Kageni. Maina Kageni tukivurugana hivi, zangu zinaongezeka. Anakuja hapa anaambia Maina Kageni, you are a puny ass lambistic Kinuthia. Alafu Maina Kageni anakasirika, ana respond. Numbers za Kibe. That's how it works, guys. That's how it works. Na hivyo hiyo kitu si ati complicated. Kibe sio msee mbaya, ni ati tu ameamua lazima aomoke na nyinyi. Sasa if you're serious enough to engage Kibe, I mean, if you also want your numbers to increase, si ati Kibe pia ni kitu kidogo. Pia yeye ukivurugana na yeye zako zitapanda, si ndio? That's how it works. Shida yake ni ati anajua hakuna consequences, hakuna consequences za disrespect. So apart from passing the message, you know, your mouth is very powerful. Hiyo ndio kitu moja unafaa kujua, na mimi hiyo ndio kitu na believe. Mdomo yako, yani your words, chenye unafungua kinywa na kusema ni powerful sana. Ndio sababu hata ameingia kwa hiyo biashara ya kuongea, ni kwa sababu ame realize mdomo yangu ni powerful sana, si ndio? Anajua vizuri sana, and that's why amechoose ku disrespect us, kila mtu, kila mtu. Amesema yeye ni show yake ni ya comedy, lakini hey, jameni, ikifika mahali pa una pick mtu alafu unaita bibi yake bitch, bro, si relax, si chill, si mtakutana. Utainuliwa makofi bro. Heshimu wanaume bwana, heshimu bwana wanaume. Utakuja kupigwa makofi hujawahi pigwa Kibe wewe. Utapigwa hizo ndevu zing'oke. Ai bro, hey, bwana bwana bwana, kuna watu wabaya. We jifiche hapo. Umejificha ni sawa, lakini mimi wacha nikwambie tu kweli bro, as my brother, makofi hautaepuka. But now juu unajua wewe ni mwanaume pia, hauogopi hiyo makofi. Sawa sawa, wewe utakula zako, maisha iendelee. We are just hoping that itakuwa makofi, si ndio? Again, hatuwezi sema disrespecting the same na kuexpose watu. Hiyo hatuwezi sasa sema ni dangerous hiyo kitu unafanya. So, is Kibe a troll or Kenya's top social commentator? Is Kenya's top social trolling commentator? Yeye ni troll in short. Yeye ni troll. Yeye ni troll na ni commentator. Either way ni more entertaining sana. Mimi humsikiza. Mimi hata akiniambia nini unajua I don't care man. Maybe the solution is everyone learning not to take Kibe seriously. Maybe the solution is having a society ambayo iko na watu ambayo washaipigwa msomo na mama zao mpaka wakalia. Kama hujaipigwa msomo ndio sababu unakuwa triggered na Kibe. Wewe hujawahi ketishwa chini uambiwe mpaka ifike mahali useme ai mia sasa unichape mam. Mam mimi hautaniongelesha hivyo. Mam mimi hauwezi niongelesha hivyo. Yaani mam mimi nashindanga hapa hivi siku mzima. Unanioshesha mavyombo. Ng'ombe ndizo hizo ni zangu. Maji mimi ndio naendanga kuchota, kuni mimi ndio naendea. Alafu jioni bado inafika unakuja huku niongelesha hivyo, hata au ni respect mam, au ni respect kama firstborn. Kama haujaifikishwa hapo na mamako, ndio sababu una catch Kibe. Kibe akitukanana.
Kibe ameamua ni violence. Ameamua ataomoka na nyinyi. I don't I just all I'm saying is I don't agree with Kibe. I agree with whatever he says, but I don't agree with how he speaks. Unajua akona mdomo loose.